After umekufa, kila mtu anatakanga kubenefit na hiyo mazishi, kila mtu anatakanga kubenefit na hiyo mazishi, kila mtu anatake advantage ya mkufi. Once umekufa, yule first beneficiary anaanzanga hesabu. Document ziko wapi? No one cares about your kids. Watu wananga shughuli by the way. Wachani niwaambie kitu moja nimekaa mkurealize. Ukikufa, brother zako, sister zako, wazazi wako wana create group za WhatsApp na unaona hiyo pesa wanakula zote. Shetani anawangoja kwa gate ya hell. Kama unajua pesa inachangwa juu ya mkufi na uwezi saidia watoto wake, shetani anakungoja kwa gate ya hell. Welcome to my YouTube channel Esther Migwi once again. Nataka ku create awareness venye watu wamekuwa wicked. Tunaongea ukweli bila kuficha. Unaona once umekufa, tuseme kama kuna zile properties mlikuwa mumenunua na mtu na mumeandikwa joint, obvious watoto wako wanaweza toka hivyo bila kitu, kwa sababu unaona spouse ataenda achange, atachukua death certificate, achange hizo properties ziende kwa jina yake, na saa zingine unaweza stukia ataenda maybe aolewe ama aoe. Tunaangalia reality, si mambo ya kudeal na emotions. Nilikuja kurealize watu reason na emotions. She was there for him, he was there for her. Hiyo ni ufala. Muangalie reality, na kama you are a family member, get involved. Wacha kureason na emotions, angalia facts. Hii mambo ya kusema ati uko na maturity, sijui hamtaki dramas, hizo dramas ndio zinasaidianga. Make sure watoto wamebenefit kwa sababu saa hii no one cares. Once umekufa, kila mtu anakuanga akitafuta document yenye inaweza msaidia. Kamati ya roho chafu. Alafu kuna wale watu wanajifanyanga ati as long as wamesoma hawataki drama. Hizo drama zinakuanga mzuri saa zingine. Kwa sababu ukifika place uone hao ni watoto wa mtoto wako wanafinyiliwa, get involved. Hao ni watoto wa ndugu yako, wa dadako wanafinyiliwa, get involved. Lakini unastukia kama mtu kama create group ya WhatsApp, group za WhatsApp once umekufa ni kama sita na hakuna yenye inasaidia mtoto wako. Kwanza saa zingine unastukia brother yako ako na group ya WhatsApp, sister zako, mabrother zako wote, lakini hizo pesa hawaleti kwa committee. Imagine watu wanakula pesa yote, hata kuchanga hawachangi. Unastukia kazi imeachiwa committee. Watu ni biashara wako, kila mtu ako kazi. So ile kitu mzuri, angalia watoto wa ndugu yako, angalia watoto wa dadako, uangalie kama wana benefit. Lakini mambo ya maturity, ati huyo alikuwa anampenda sana, hakuna mtu ako na mapenzi ya kuofa. Watu wanaangalia ni nini wanaweza benefit. Ushawahi kaa chini hivi ukaimagine? Unakaa chini hivi unaanza kuimagine. Ukiimagine hivi vitu zingine hata huwezi ongelesha watu. Unajua kila mtu anafanya hesabu once umekufa ni nini anaweza benefit kwako. Especially wale watu wanalipanga life insurance. Saa zingine kuna kamtu kanakaa hivi, aya, na huyu akizima naweza pewa 10 million. Haya, huyu akizima naweza pewa 2 million. Vitu kama hizo. Na naona niliwaambia once umelipa insurance, angalia, make sure you are the beneficiary ajui. Kwa sababu the moment huwezi niambia ati kuna mtu amekaa hivi, mnakaa na yeye hivi anajua huyu akizima napewa 10 million. Utazimwa. Naona unastukia watu wengine hata wanakufa tu vifo polepole. Kumbe mtu kuna kadawa anakuwekea polepole, unapata magonjwa zingine complicated. Si ati na accuse anybody, but nasema kuna kesi niliona jamaa alikuwa anaoa mabibi, akikaa kama miaka kama mbili mabibi wanakufa. So bibi wa kwanza akakufa, wa pili na watatu. Watu wakaanza kusema wacha tuangalie. Kuangalia wakaona bibi wa kwanza alipewa sijui milioni ngapi, wa pili, watatu. Ay. Ndio kamtu kakashikwa, kumbe kalikuwa kanawekea eye drops kandawa kengine kamacho, wanakufa pole pole. Wachani niwaambie, I just need to create awareness. Watoto wanasuffer kwa sababu unastukia mzazi amekufa, amechange properties, alafu baadaye maybe ameenda ameolewa kwingine, zinakuwa za mtu mwingine, kwa sababu kulingana na koti spouse ndiye anakuanga first beneficiary. Mnani get? So unastukia mbona maybe kuna kitu bibi yake alikuwa amenunua, alafu mbona ameoa, maybe mbona amekufa, God forbid, lakini unastukia sasa the spouse ndiye atachukua watoto wa yule mkufi wa kwanza, waachwa hivyo. Wazazi, think about your kids. By the way, wacha watu wainvestie watoi. Na uangalie ni nani unaachia mtoi wako. Kaanga tu ukiwa na mtu close unamwambia venye unaweza taka mambo i happen once you are gone. By the way, ni vizuri. Unaona ile mambo ya kujifanya hypocrite, utakangi watu wajue mambo yako. Ongea na mtu mwenye mnajua mko close, mtu mwenye in case uzime anajua properties zako kwenye ziko. Kwa sababu achani niwaambie kwenye tumefika, I think spouse si watu wenye unaweza trust 100%. Saa zingine unakuwa na ka 80%, mtu ndiye anajua mtu wake. Unajua mkikaa na mtu unajuanga huyu anaweza kula haramu, huyu si wa haramu hivyo. You just need to create awareness. Na unaambia mtu mwenye mko close, unamwambia ujue Kilifi niko na eka 2 hivyo, kitu kama hiyo. Lakini sasa unastukia watu wengine. Niliona kuna nyumba ingine imekaa sijui miaka 3, venye mwenyewe alikufa, hata watoto wake hawajui kama kuna plot kama hiyo. Watu hawajai lipa nyumba miaka 3. You see, talk to someone, ambia mtu in case nikuwe siko, hii kitu nastahili iende hivi, iende hivi. Ongea guys, no one cares about your kids. Watu wanachangiwa pesa mingi na wanakula zote. Hii mambo ya kujifanya uko na maturity hutaki drama, hizo drama zinasaidianga sana. Hizo maturity wachia watu wenye wako na shida ya mental health. Kama una kitu unasikia uongea ikutoke, ongea ikutoke, kwa sababu no one cares about your kids. Esther Migwi once again guys, thank you very much for supporting my content. Nawapenda sana. Bye.